Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha yale yote ambayo yameweza kutendeka. Mimi ni Bwana Ezra. Kila ambacho nawaomba tafadhali, endapo kuna yeyote mwenye ananitazama kwa mara ya kwanza, chukua sekunde 1, 2, 3 mkapige subscription, kwa sababu mkifanya hivyo, mpenzi mtazamaji, mtakuwa mmechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo. Vijana wa Tanzania wameamua kulikomboa taifa lao kutoka kwa uongozi mbovu wa viongozi batili walio mamlakani wakiongozwa na Samia Suluhu na mtoto wake Abduli na wengine. Sasa vijana hawa wameweza kuamua kukomboa taifa la Tanganyika kivipi? Siku chache baada ya vijana hawa kumtumia Samia Suluhu barua kumjulisha na kumtaarifu kwamba tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2025 Tanzania itaandaa maandamano mengine makubwa duniani, siku ambayo Watanzania wanasherehekea waliweza kupata ukombozi kutoka kwa mkoloni. Vijana hawa wameweza kutuma barua nyingine kuelekea Italia. Wameweza kutuma barua sasa kuelekea Italia wakieleza maandamano yao. Jinsi ambavyo nimeweza kupokea barua hii, mpenzi mtazamaji, ninaambiwa kwamba vijana hawa sasa wameamua kusambaza barua za maandamano kuelekea kwa mashirika ya kimataifa, ndiposa yaweze kutuma wajumbe wao wakuje kuangalia maandamano nchini Tanzania tarehe 9 ili pasitokee maafa. Na katika barua ambayo niko nayo kwa mkono, mpenzi mtazamaji, ni barua ambayo imeweza kutumwa kuelekea kwa afisi ya Papa Mtakatifu wa Kikatoliki upande wa Vatican. Vijana wa kizazi hiki wameamua wanatoa taarifa dunia nzima kuhusu maandamano ya tarehe 9. Kulingana na mimi, nimepokea nakala ya barua yao kwenda Vatican, na kuna taasisi zingine, mpenzi mtazamaji, mahala ambapo watapania kutuma hizo barua ili kuweza kuomba wajumbe wao kuja Tanzania kupiga kambi ili kuangalia jinsi ambavyo taifa litakapo ama litakavyochukulia maandamano yao. Gen Z wameamua kufanya mambo kisayansi kabisa chini ya uongozi wao. Katika barua ambao wameweza kuituma na wameandika kwa lugha ya Kimombo kuelekea Vatican, mpenzi mtazamaji, jinsi ambavyo unaiona hapo inasemeka hivi. Wakaandika Vatican City na wameituma hii leo tarehe 12 Novemba. Ref humbly appeal for awareness, prayers and support for peaceful demonstration in Tanzania. Kwa hivyo wamesema kwamba lengo lao kuweza kutuma hii barua, wanasema kwamba walikuwa wanataka kujulisha Papa Mtakatifu kwamba Tanzania wataandaa maandamano tarehe 9 mwezi wa 12. Vile vile hawa vijana wakaweza kuomba Papa Mtakatifu pamoja na Vatican mzima kuweka Tanzania kwenye maombi kipindi ambapo wanaenda kuandaa maandamano. Vile vile wakaweza kusema kwamba wanataka sapoti ya maandamano ambayo ni ya amani. Kwa hivyo wakasema kwamba ingekuwa ni vizuri hii afisi ya Vatican kuweza kutuma wajumbe kuelekea Tanzania. Wakaanza kusema hivi: tunakusalimu sisi kama Watanzania ambao tunapenda amani. Tunakusalimu ewe Papa Mtakatifu. Sisi hatuhusiani na chama chochote cha kisiasa.
Ila sisi ni vijana ambao tunataka kuweza kulikomboa taifa letu, na madhumuni yetu kuweza kukuandikia barua hii ni kuweza kuomba ama kuweza kuomba ukweli, uhuru pamoja na amani. Akaeleza ama wakaendelea kueleza hivi, inapaswa kukumbuka kwamba mnamo tarehe 29 Oktoba mwaka 2025 katika taifa la Tanzania, kipindi cha kupiga kura, na kulingana na katiba ya Tanzania, kura hizo zinapaswa kuwa za huru na haki. Hata hivyo, kura hizo hazikuwa za uhuru. Kwa hivyo wakaendelea kusema hivi, kila ambacho kiliweza kutokea baada ya hizo kura ni watu zaidi ya 10,000 kuweza kuuawa, mpenzi mtazamaji. Mahala ambapo wanasema kwamba wale ambao waliweza kuuawa walikuwa wamekataa matokeo haya. Na nielewa mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo wakasema kwamba haya matendo mabaya ambayo waliweza kufanyiwa na serikali ya Samia Suluhu yalielekezwa kuelekea kwa waandamanaji ambao walikuwa wanaandamana kwa amani. Na nielewa mpenzi mtazamaji, ila wakaweza kutekwa nyara, wengine wakaweza kuuawa, huku viongozi wa upinzani wengine wao wakiwekwa jela, alafu wengine wakitupwa nje wasije wakashiriki kwenye uchaguzi ambao uliweza kupita. Kwa hivyo wakaweza kumwambia Papa Mtakatifu kwamba wapo na ushahidi wa kutosha kuonyesha kwamba viongozi wa Tanzania waliweza kuvunja haki za kibinadamu. Kwa hivyo wakaweza kumwambia hivi, wameweza kuelewana kwamba kuanzia tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2025 watakuwa na maandamano ya taifa nzima la Tanzania mpaka kipindi ambapo mahitaji yao yatakaposhughulikiwa. Msishangae mbona na sita sita, ni kwa sababu najua hizi barua zimeweza kuchapishwa kwa lugha ya Kimombo, kwa hivyo nabadilisha kuja kwa Kiswahili. Kwa hivyo vijana hawa wakasema hivi: we hereby demand the immediate resignation of illegitimate President Samia Suluhu. Wanataka Samia Suluhu aweze kujiuzulu. Vile vile wanataka Inspector General wa Polisi Tanzania Camillus Mbogoso kuweza kujiuzulu. Vile vile mkuu wa majeshi wa Tanzania, Chief of Defense Forces General Jacob John Mkunda naye vile vile aweze kujiuzulu kwa kile ambacho wanasema kwamba aliweza ama wote waliweza kushindwa kulinda katiba ya Tanzania. Vile vile wakasema kwamba wanataka waliokamatwa, waliotekwa nyara waweze kuachiliwa mara moja. Na vijana hawa katika barua ambayo wameweza kuituma kuelekea Vatican wanasema kwamba zaidi ya watu 200 wameweza kutekwa nyara na serikali, na hivyo basi wanataka waweze kuachiliwa mara moja. So we sincerely, therefore we humbly appeal to the Holy Church to raise its voice faithful on our behalf and to stand with us. Kwa hivyo wanataka sauti ya vijana wa Tanzania iweze kupitishwa na Papa Mtakatifu mwenye anaitwa Pope Leo wa 17 aweze kupitisha, wa 17 ama 15 aweze kupitisha ujumbe kuelekea Watanzania kwamba patakuwepo na maandamano makali. Kwa hivyo kitu ambacho wanaomba kutoka kwa Papa, wanasema kwamba wanataka maombi ambayo hayatakoma, ili kipindi ambapo takuwa kwenye maandamano, maandamano yao yatakuwa ya amani, kwa sababu walimalizia wakisema hivi: furthermore we Earnestly ask the Universal Church to bring international attention to our cause and to call for a worldwide day of prayer. Kwa hivyo wanataka kabla ya maandamano hayo Papa Mtakatifu aweze kutangaza siku moja dunia nzima kuweza kuombea maandamano yatakayofanyika Tanzania ili mtu yeyote asije akauawa. Vile vile katika hiyo barua ambayo wameweza kumtumia Papa, wamesema kwamba wanataka watu wafuatao: Rostam Azizi, Angela Kizigha pamoja na Abdul Halim Hafidh Ameir, mtoto wake Samia Suluhu, waweze kuchunguzwa kuhusiana na kitita kikubwa cha pesa ambacho wako nacho. Wanahisi kwamba pesa za mwananchi wa Tanzania zimeweza kuibwa. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, nikihitimisha, vijana hawa wameamua kutuma barua kuelekea Vatikani wakiomba msaada wa maombi kutoka Vatican, wakiomba msaada wa kuelekezwa kutoka Vatican kabla ya maandamano ya tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2025. Kwa hivyo hao vijana wameamua kuandamana kidijitali. Kabla hawajaweza kuandamana, wameamua kitu ambacho kiliopo ni kuweza kutuma barua kuelekea rubaa za kimataifa kuwajulisha kwamba watakuwa wanaandamana na watakuwa wanahitaji kitu ambacho kinaitwa maombi kamili, maombi kuweza kuwashirikisha watu wa kanisa ili kipindi ambapo watakuwa wanaandamana pasiwe na mauaji yoyote. Vijana hawa wamesema kwamba vile vile watakuwa wanashirikisha rubaa za kimataifa ili kuweza kuhakikisha kwamba at least observers, yani waangalizi wanatumwa Tanzania kuja kukagua jinsi ambavyo maandamano yatakuwa. Mimi ni wako Ezra, nitakuwa nahakikisha kwamba ninawapasha kila kitu ambacho kinaendelea. Asanteni sana.